Takriban watahiniwa 20,000 kwenye Tana River wameanza rasmi mtihani wa kitaifa wa gredi ya 6 KPSEA na ule wa darasa la 8 KCPE. Akiidhinisha mtihani huo kuanza Tana River, katibu mkuu katika baraza la mawaziri Idris Dokota amebaini kuwa kati ya watahiniwa hao zaidi ya 10,000 watafanya mtihani wa kitaifa wa KPSEA na wengine zaidi ya 9,000 wakifanya mtihani wa KCPE katika vituo 173 na 157 mtawalia kaunti hiyo.
In terms of statistics, Tana River County has enrollment of 10,300 plus for KPSEA. This is talking about 5,200 boys candidates and 200, 5,000, around 5,100 girls in that category of Kenya, of KPSEA. The second category of KCPE, we have a total number of 9,300 plus candidates, boys taking around a figure of 4,800 and girls coming to around 4,500. In terms of registered centers here, KPSEA we have around 173, and KCPE we have a total of 153, 157 centers.
Katibu huyo amewataka wasimamizi wa vituo hivyo vya mtihani kuhakikisha kwamba visa vya udanganyifu na wizi wa mtihani havitaripotiwa Tana River kama ilivyokuwa katika miaka ya awali.
And the other thing that we want to urge those who are manning exams this year, those teachers, those center managers, those officers who are manning, we want to urge them to execute high level of integrity. They should execute high level of integrity to ensure that the issues to do with malpractices are dealt with at zero level in this county. Yeah, we should not have issues of malpractices in this county. There have been few cases the past year, the past years, last year, the past 2 years. But for this particular year, we actually advocating for zero cases of malpractice or all malpractices in the exams.
Kuhusu idadi ndogo ya watahiniwa mitihani ya kitaifa kaunti ya Tana River, Dokota amesema suluhu ni kujengwa kwa shule za mabweni katika maeneo ya jamii za wafugaji ili kupunguza idadi ya wanafunzi wanatoka shule pindi wazazi wanapohamia sehemu zingine kutafuta maji na lishe ya mifugo.
Suluhu ni kuweka shule za boarding kwa sababu hawa wanafunzi sana sana wanakuwa affected na hii masala ya uhamaji. Pastoralism ina affect a lot, whereby our people trying to move with animals from one point to the other in search of water and pasture. So the measure that we will take is that there is need to set up boarding schools to avoid this issue where the enrollment is being affected as they move to the next level. When you look at the enrollment, as you have put it, class 1 you have a high number, then as they progress, the number keeps on reducing. You can have centers like ASA, centers such as what do you call it? Ologanda, Kone, a center registering students such as 10. That is a number that is not recommended. So there is need to set up full-fledged boarding schools in this area so that we sort out such problems. And also, the other issue that maybe that the community needs to do is a lot of community awareness, whereby they should be told the need to take their children to school, the importance of taking their kids to school. I think those are measures that at local level we will engage in. The leadership should take actually a big role in ensuring that there is a lot of community awareness done in this particular area.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Garsen, gatuzi dogo la Tana Delta, kaunti ya Tana River.